Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina naitwa Dr. Ali Said Sunkar, ni Vice Chancellor wa Islamic University of Kenya ambayo zamani ilijulikana kwa jina la RAF International University. Chuo hiki ni mojawapo ya vyuo viwili vya Kiislamu vinavyopatikana katika nchi ya Kenya, lakini chuo hiki cha Islamic University of Kenya ni chuo ambacho kina hadhi maalum ambayo tunataka wazazi na wanafunzi wa Kiislamu kufikiria kuchagua kuja kujiunga na programs zinazotolewa katika chuo hiki. Tuna programs kadha wa kadha zikiwemo programs za education ambayo ndani yake kunakuwa na masomo ya specialization kadhaa, yani mengi sana, mfano masomo ya history, ya geography, masomo ya Kiswahili, ya English, masomo ya Arabic, IRE, masomo ya business na pia masomo ya mathematics. Hii ni faculty moja, lakini pia tuna faculty nyingine ambayo ni business management and economics. Pia ndani ya faculty hii tunakuwa na options nyingi karibu nane, zikiwemo options za human resource, accounting, risk management na mfano vitu kama hivi. Lakini pia tuna faculty ya sharia ambayo ndio faculty mama, ambapo wanafunzi wana specialize katika masala ya Islamic law, na faculty hii imekuwa na uzoefu wa miaka mingi sana na wahitimu wake waliomaliza alhamdulillah wanafanya vizuri kila mahali. Pia tuna faculty ya Arabic language. Hizi faculty nne zote zinatoa masomo kwa kiwango cha bachelor degree. Lakini pia tumeanzisha program nyingine mpya ambayo ni program ya tano, nayo ni Bachelor of Science in IT au Information Technology. Hii ni program mpya ambayo imeanza mwaka huu alhamdulillah. Tukiacha na program hizi ambazo ni za degree, pia tuna run programs za diploma na za certificate. Zote za faculty nne nilizotaja tuna diploma zake, lakini pia kuna na diploma za ziada. Kwa mfano tuna diploma in BIT, yani Business Information Technology, na pia diploma in Islamic Banking and Finance na diploma in Arabic and Islamic Studies. Program zote za diploma pia tuko nazo katika ngazi ya certificate. Lao mtu atauliza ni kwa nini achague Islamic University of Kenya? Tunamwambia chagua Islamic University of Kenya kwa sababu nyingi sana. Ya kwanza, Islamic University of Kenya inatoa masomo kwa kiwango cha hali ya juu sana, na hii ni kwa ushahidi wa wadau mbalimbali wanaoamiliana na sisi ambao wengine sio Waislamu lakini wameona ubora wa viwango na ubora wa elimu inayotolewa katika faculty zote nilizozitaja. Kwa hivyo hii ni sababu ya kwanza kwa nini uje ujiunge na chuo cha Islamic University of Kenya, na wala sitokuwa nimekosea nikisema kwamba viwango vya elimu vinavyotolewa na Islamic University of Kenya vimepita viwango vya elimu vya university nyingine maarufu kubwa kubwa zinazojulikana ambazo sina haja kutaja kwa majina. Sababu ya pili, Islamic University of Kenya niseme hapa kwamba ndio the only, yani ndio chuo cha Kiislamu, chuo cha pekee katika vyuo vikuu ndani ya nchi hii ya Kenya vinavyosimamia maadili. Na katika nguzo za chuo ambazo ni tatu, chuo chetu kinasimamia nguzo tatu. Nguzo ya kwanza kabisa inaitwa ethics, na hizi ni zile zinazoitwa core values. Kwa hivyo our three core values, ya kwanza kabisa ni ethics. Kwa hivyo tunasimamia suala la maadili vizuri kabisa na tunazingatia yani watoto wa kike na watoto wa kiume kutochanganyikana ovyo ovyo ama kutokutana. Kwa hivyo kila mmoja anakuwa na hata njia ndani ya campus yetu tumeweka njia mbili tofauti ili kuepusha misongamano ya wanaume na wanawake. Na pia lakini tunasimamia suala la tarbia kwa wote, watoto wa kike na watoto wa kiume, mbali na ile masomo wanayoyachukua. Somo la tarbia au program ya tarbia ni program maalum. Katika main campus tumeunda ofisi kamili ama ofisi maalum ambayo tunaita ofisi ya tarbia, ndiyo inayosimamia swala zima la tarbia, la malezi, la elimu ya ziada kwa wanafunzi wote, yani bila kuzingatia somo ama kozi wanayoisoma. Kwa hivyo hii ni sababu ya pili ambayo ni kwa nini uje usome katika Islamic University of Kenya, yani swala la malezi. Lakini sababu ya tatu, Islamic University of Kenya hivi sasa Fanya review ama restructuring ya fees. Kwa hivyo fees ambazo zinazochajiwa, zinazotakiwa kulipwa kwa sasa ni zimewekwa chini kabisa tukilinganisha na fees zinazochajiwa na university nyingine. Kwa hivyo tuseme kwamba Islamic University of Kenya in terms of fees is the lowest, lakini in terms of quality is the highest. Kwa hivyo chukua haya maneno mawili ukayazingatie, ukayapime. Unataka masomo ya kiwango cha juu kabisa, lakini kwa fees na kwa bei ambayo ni ya kiwango cha chini kabisa, huwezi ukapata katika university nyingine yoyote katika nchi hii isipokuwa katika Islamic University of Kenya. Lakini pia katika nguzo yetu ya tatu, nimesema nguzo ya kwanza ni ethics, nguzo ya pili ni quality, nimeshaelezea, lakini nguzo yetu ya tatu ni research, utafiti. Kwa hivyo niseme hapa ya kwamba staff wetu wa Islamic University of Kenya wanaandika na wanaandaa research ambazo ni za viwango vya hali ya juu kabisa vinavyokubalika ndani ya nchi na nje ya nchi, na matokeo ya research zao ama tafiti zao zinatumika, zinafanyiwa kazi na serikali ya Kenya na pia nyingine zinafanyiwa kazi na mashirika mengine ya kimataifa. Kwa hivyo tunao wataalamu na watafiti ambao ni wabobezi kabisa wa viwango vya juu na wanafanya kazi za research. Kwa hivyo na mwanafunzi anayekuja atakuwa exposed, yani ataingizwa katika hizi nguzo zetu tatu. Ataingizwa kwenye nguzo ya maadili ethics, ataingizwa kwenye nguzo ya quality, atapata elimu ambayo ni kiwango cha juu kabisa, lakini pia ataingizwa kwenye nguzo ya kuwa ni mtafiti mzuri kwa sababu atakutana na watafiti waliobobea. Katika suala la ubora wa elimu, wanafunzi wetu wanaohitimu wote mpaka sasa, kila anayemaliza anapata nafasi katika soko la ajira, iwe ni serikalini ama kwenye sekta binafsi. Bali wanafunzi wetu wanaokwenda kufanya, kwa wale wa Faculty of Education wanaokwenda kufanya teaching practice au kwa wale kutoka kwenye faculty ya Business Management and Economics wanaokwenda kufanya attachment kwenye kampuni mbalimbali, kabla hawajamaliza masomo yao, yani wakiwa kazini au wakiwa kwenye kazi za mafundisho, wanapata nafasi za kuajiriwa kazi kabla hawajamaliza masomo yao. Hivi ninavyozungumza hivi sasa, wanafunzi wetu waliomaliza semester 6 ambao wamekwenda kufanya ima teaching practice ama attachment wamesharudi sasa, wanaendelea na semester yao 7, lakini miongoni mwao kuna wanafunzi tayari wameshapata nafasi za kazi kwenye maskuli ama kwenye kampuni mbalimbali, na walimu wetu wanachukuliwa na TSC vile vile na pamoja na mashirika mengine binafsi. Nikiwa ni kuongezea katika swala hili, wahitimu wetu ama walimu wetu wanavyopendekeza zaidi, hasa wale wanaomaliza katika Faculty of Sharia ambao pia wana uwezo sio tu wa kuwa maimamu msikitini na kuwa walimu wa madaris na kuwa katika ofisi za kadhi mbalimbali, lakini pia wana uwezo wa kuwa ni walimu wazuri kabisa katika skuli wakiwa wanafundisha somo la IRE ama somo la Arabic. Hivi karibuni kuna skuli moja Nairobi ambayo inatumia international curriculum au American curriculum. Wameweka somo la Arabic na somo la dini, lakini baada ya kutangazia walimu nje walikuja university kwetu moja kwa moja kuja kuomba sisi tuwapatie wao walimu. Tukawapatia walimu wawili. Baada ya wiki mbili tatu hivi wakatujulisha kwamba walimu wetu ambao wanafanya kazi kule kwao wanafanya vizuri sana sana, yani beyond their imagination, yani zaidi ya vile walivyokuwa wao wakidhania. Ikatokea bahati mwalimu mmoja katika wale wawili waliowachukua aliolewa na akawa anataka kuondoka. Kwa hivyo wakaja tena hivi karibuni wakatuomba tuwatafutie walimu katika waliohitimu chuoni kwetu pale. Lakini wakatuambia tutafutie mwalimu kama yule au mzuri zaidi ya yule. Basi na sisi tukamtafutia mwalimu ambaye wapo miongoni mwetu, miongoni mwa wahitimu wetu, tukampelekea moja kwa moja wakamchukua. Na ni skuli ya kimataifa na inalipa vizuri kabisa. Hivi wiki iliyopita kabla mimi sijaja hapa, wanipigia tena simu wananiambia sasa hivi tunataka kupanua skuli yetu na tunataka kuongeza walimu, kwa hivyo tuna nafasi ya walimu wanne. Kwa hivyo hizi nafasi zimekuja kwetu. Yani hataki kwenda kutafuta walimu sehemu nyingine, anakuja chuoni kwetu moja kwa moja kutafuta walimu. Kwa hivyo huu ni mfano tu haraka haraka wa viwango vya elimu vinavyopatikana katika chuo cha Islamic University of Kenya. Chuo hiki kina matawi yake mawili, moja Nairobi South C, na kingine tawi lingine linapatikana Mombasa hapa pale mlango wa Papa.
Lakini pia alhamdulillah, ndani ya mwezi huu tumeanzisha utaratibu mpya wa masomo ya kwa njia ya online ama kwa njia ya distance learning kwa wale ambao pengine watakuwa na uzito wa kufuatilia masomo au kwa wale ambao wanaona kwamba nyakati zao hazilingani, basi wanaweza wakajipangia nyakati zao za jioni, za weekend au zile zinaitwa flexible time, na pia wanaweza akawa wanaendelea wanafuatilia masomo wakiwa ima maofisini mwao au majumbani mwao au popote watakapo kuwepo, kwa sababu masomo ya online ni masomo huria ambayo yanaweza kupatikana wakati wote. Kumalizia niseme kwamba alhamdulillah, kiwango na ubora wa elimu inayotolewa katika Islamic University of Kenya imetambulikana na watu wengi sana kutoka nje ya nchi. Hivi karibuni, mwaka huu tumepokea wajumbe kutoka takriban vyuo 10 kutoka nchi mbalimbali vikiwemo nchi za Marekani, Kuwait, Saudi Arabia, Uturuki, Misri, Libya. Yani wawakilishi wa vyuo mbalimbali wamekuja na lengo la wao kuja wanataka kushirikiana na sisi, yani kufanya kile kinachoitwa partnership. Lengo la hii partnership ni kwamba wao watakuwa wanachukua wanafunzi ama wanasajili wanafunzi kwa jina la Islamic University of Kenya. Yani maana yake ni kwamba sisi inshallah tutakuwa na wanafunzi wengi sana kutoka nchi za nje kupitia university zao hizo ambazo tumesaini nao mikataba, lakini watakuwa ni wanafunzi wa Islamic University of Kenya. Swali hapa ni kwa nini vyuo hivi kutoka nchi za nje huko watoke watokako waje wafanye ama wasaini mikataba na sisi? Ni kwa sababu wao wameona kwamba hiki chuo kina ubora wa hali ya juu na wanataka ubora huu uendelee kutumika na wao wafaidike. Kwa hivyo wanafunzi watakaosajili wao wawe ni kutoka Amerika, wawe ni kutoka Kuwait, wawe ni kutoka Syria, wawe ni kutoka Yemen, wawe ni kutoka Turkia, wawe ni kutoka nchi yoyote, wanafunzi hao watakuwa wanasoma syllabus ambayo ni yetu sisi ya Islamic University of Kenya, iliyoandaliwa hapa na iliyopitishwa hapa na iliyo kuwa assessed, yani iliyotathmini, iliyofanyiwa tathmini hapa hapa Kenya. Kwa hivyo ni ishara kwamba chuo hiki kimejizatiti vizuri, walilahi alhamd, kinasimama katika hali iliyokuwa ni ya bora kabisa. Lakini pia nisiishie hapa, niseme kwa wale wanaotaka kuja katika main campus kule Kisaju, main campus ya Kisaju kwa hakika ni mijengo ambayo ni first class, au kwa lugha nyingine ukipenda unaweza kusema 5 star. Yani mijengo mizuri ya kisasa yenye kuvutia na kupendeza, na hata kwa hostel za wanafunzi pia nazo ni hostel ambazo za kisasa vile vile, huduma zote zinapatikana katika hostel kama hizo. Ni fursa mzuri kwa mwanafunzi ambaye atachukua maamuzi ya kujiunga na chuo kama hiki. Kwa hivyo nimekuja mimi hapa kutoa wito kwa vijana wa Kiislamu na hata wasiokuwa wa Kiislamu, lakini kwa wanafunzi wanaotaka kutafuta elimu iliyokuwa bora yenye viwango vya juu, lakini pia elimu ambayo ni takhfif, yani malipo yake mafizi yake, basi Islamic University of Kenya watapata zote hizi. Watapata elimu ambayo ni kiwango cha juu kabisa, watapata huduma zilizokuwa ni mzuri, watapata maadili ambayo ni jambo kubwa sana hasa kwa watoto wa Kiislamu wa kike na wa kiume, lakini kubwa zaidi watakuwa wanalipa fees ambazo ni kidogo, yani ni very reasonable. Labda nikisema ni ngapi kwa semester moja fees hivi sasa ni shilingi 48,000, yani tuition fees 48,000. Yani hii ni chini ya nusu ya fees zinazochajiwa katika university nyingine. Other universities sasa wanachaji fees kwa zaidi ya 100,000, yani ya semester moja. Kwa hivyo ni fursa hii niitoe pamoja na wito vile vile, na atakayepata ujumbe huu aufikishe kwa watu wengine. Tukumbuke kwamba elimu ya juu ni elimu yenye ushindani mkubwa sana, na katika soko la ajira kinachotizamwa ni ufanisi wa mtu katika kazi na namna anavyoitekeleza ile kazi yake. Kwa kuwa sisi tumeshathibitisha hili kwa mifano na kwa vitendo kutokana na wanafunzi wetu wanaokwenda kufanya somo la attachment ama somo la teaching practice, au wale walimu wetu ambao wameshaajiriwa tayari. Kwa hivyo sisi tuko tayari kabisa kwa wahitimu wetu kuingia katika soko la ushindani na kushindana na wahitimu wa vyuo vingine vyovyote ndani ya nchi hii na hata nje ya nchi hii. Tunao wahitimu wetu ambao wanafanya kazi katika nchi za nje hivi sasa na pia huko nje wanafanya vizuri. Kwa hivyo ukiusikiliza ujumbe kama huu uzingatie na uangalie, na ukitaka taarifa za ziada ya yote niliyozungumza na zaidi ya haya, Unaweza ukayapata katika mtandao wa chuo ambao ni www.iuk.ac.ke. Utapata taarifa zote, na pia ukitaka taarifa za namna ya kujiunga na masomo ya online ama ODEL pale pale kwenye mtandao, ukishaandika hiyo anwani niliyoitaja utaweka slash, yani mkwaju, alafu unaandika ODEL, ODEL. Utaingizwa katika chumba cha masomo ya online. Hizi ndizo taarifa fupi kwa sasa zinazohusiana na Islamic University of Kenya. Kila moja karibu sana katika chuo hiki ambacho ni chuo chenu, chuo cha Kiislamu, chuo kinachozingatia maadili mema, maadili ya Kiislamu. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran, jazakallah khair. Nafikiri haya mlioyasikiliza itakuwa yametosha, isipokuwa tungewaomba kwamba hii itakuwa ni silsila ya Sheikh Ali bin Sunkar kuhusu hii Jamiatul Islamia, Islamic University, na itakuwa part 1, 2 ili kusudi iwe fupi. Kwa hivyo usikose kufuatilizia. Ukiona namba 1 ujue kuna namba 2 mpaka clip zote zitakapomalizika. Hii ni itakuwa ni kwa faida yenu. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.